Angalia jirani mwambie one term.
Ati mnasemaje? Jamii ya Omogusii mnasemaje?
Mugeukie tena mwambie
wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo. Pale kwetu
Hii kitu Riggy G anatumia, hata mimi nipe nitumie, inaweza nisaidia mahali.
Akitaja tu sasa ako na uongo mpya, ati anataka kutupeleka Singapore. Ni uongo, si uongo? Na nimesema juzi, akisema mambo ya Singapore tunamchekelea.
We sahi hakuna watu wenye wako one term kuliko Wakisii sahi.
Hapa Kisii munasemaje? Hapa Kisii munasemaje?
Game over.
Saa hii ukijaribu kuambia Wakisii mambo ingine, sijui mambo ya broad based, mambo ya two term, eh? Wakisii mnaweza kosana nao vibaya sana.
Hapa ni one term. Haya, wacha tujaribu. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi.
Mama yangu, game over.
Alafu guys, ni wapi uko nimeona Riggy G? Uko ni Bomet. Mlisema huko ndo bedroom ya Kasongo.
Harambee! Haya, hapa ni one term. Hapa Mulot. Kweli? Mulot ni one term. Ati Mulot mnasemaje? Ati Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term, one term, one term? Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe na watu wapate haki.
Na wasee wametokea hiyo design. Ni kama two term imebakishiwa Joho, Oburu, Gladys Wanga na yule pastor wa pale bypass. Kiengei.
Mama yangu.
Shit. One term.
Kwenye uwanja wake kaingia.
Nijifanye watu ya Keroka. Nimefika hapa. Mnajua mimi ni mtu ya Mungu. Mnajua mimi sina maneno mingi. Mnajua mimi nawapenda. Mnajua mambo ya barabara nimepanga. Hawa kina Matiang'i walikuwa wananisumbua. Contractor alikuwa na shida. Nimemtoa, nitalete mwingine. Hata hii mambo ya university ya Bomet, Machogu ndiye aliharibu. Nikamfukuza, nikaleta Migos. Sasa itajengwa. Sasa watu ya Keroka naomba, saa hii mambo ya bottom up iliharibika kidogo.
Mama yangu.
Pale Kisii, Nyamira, wote wamesema ni one term. So tumetake over pia Kisii na Nyamira.
Hapa ni Kisii. Riggy G amefika hapa. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground.
Tulitake over Western, tulitake over Nairobi, tulitake over Ukambani. Eh?
Saa hii kuna jamaa aitwa Gachagua. Gachagua ndio huyu jamaa bana. Gachagua anadili huyu jamaa usiku na mchana.
Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji.
Guy, anyway.
Na kitu funny, Ruto hawezi jibu Gachagua. Hawezi. Akijaribu hivi, anatolewa suruali kwa soko. Sasa na Gachagua. Gachagua ndio dawa ya huyu jamaa bana. Eh? Na going forward, na tu agree na tukubaliane hivi. Eh? So long as tuko na Gachagua on our side, 2027 lazima itakuwa credible. Gachagua alideclare za Gachagua hamwezi iba.
Na msikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu anaweza iba kura yetu. Sisi ni watoto ya Mau Mau. Utatuibia kura tukiwa wapi?
Huyu Kasongo asicheze na sisi bwana.
Gachagua coalition yake ishinde, mwibe. Ah, uongo. Hiyo itakuwa ngumu sana. Manze, impeachment ya Gachagua ndio the best thing to happen to this country. It is a blessing in disguise and we are very happy. Huyu jamaa ni booster mkali. Na watu wa Kenya kwisha hawana strategy ya kudeal na huyo jamaa. Na Gachagua atadeal nao wote one by one, one by one, one by one. Na hakuna mwenye jaribu kumjibu. Ni kubade.
Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watafute uongozi pamoja wasitafute? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Hi cousins. Hi kuzo.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Yaani tumemaliza. Sisi kazi yetu tunangoja watangaze tu president wetu, lakini campaign vita tushapiga. Tumemaliza mwendo, ni tunangoja matokeo hiyo siku atangaze.
Kabla hatujaanza mkutano, nataka nisikize ground hapa Kisii, munasemaje? Hapa Kisii munasemaje?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
William Ruto, mwenye macho ambiwi tazama.
Mama yangu, game over.
Uliona Kisii jana? Uliona? For the first time, before nianze kuongelea the mammoth crowds, let me talk about the principles of the United Opposition.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Mheshimiwa former Deputy President Rigathi Gachagua of DCP party was in Kisii.
Si huyu Arati ni mtu ya Kasongo? Sasa wewe Arati unasema mimi nisikuja Kisii, hapa ni kwa mama yako.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hii Kisii Osoro wanakuambia, kina Simba Arati wanakuambia ni gani? Which Kisii are we talking about? Eti uko na kura Kisii. Wakakuja huko na manguo, manini, makofia, ma t-shirt za yellow na za ODM orange, wakapatia watu wakavaa. Zilikuwa za kazi gani? Na watu wote walisema hiyo biashara hawataki kusikia. Na unaendelea kumwagia Simba Arati pesa ya nini? Mwaga pesa watu wapeleke China bwana. Hii hakuna kitu in Kisii. Gusii is Dr. Fred Okengo Matiang'i. And I'm telling you because me, huwa Ruto anakuambianga ukweli. Grassroots umepoteza. Kwa wananchi umepoteza. Ni ile viongozi wanakuja hapo State House wanashinda wakikudanganya hapa na pale.
Jana Wabagusii wameamua kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee kwa niaba ya jamii ya Omugusii ni Dr. Fred Okengo.
Eh? Wakisii wameshikilia one term vibaya sana. Saa hii kwanza Wakisii marafiki zangu wakisikia timu Mlima imesema inaweza support Matiang'i, wana chizi. Ukijaribu kuambia kitu kingine mnakosana.
Hapa Kisii munasemaje? Hapa Kisii munasemaje?
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Sasa na Gachagua. Gachagua ndio dawa ya huyu jamaa bana. Eh?
Ati Arati aliambiwa na Kasongo ati Riggy G asikuje Kisii, atawaambia mambo ya ukweli. Riggy G amefika hajafika? Sasa wewe Arati, nimefika hapa, utadu? Utadu? Sasa wewe kwenda, wewe Arati kwenda, rudisha pesa ya Kasongo.
Wewe jua hii election inakuja hii. Ah, wewe jua itakuwa mbaya. Hapa tu ni unyoya unyoya, ni kulala. Nakwambia budo usitake jua.
Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji.
Thank you very much. Yeah.
Yaani mmefungua kiwanda.